Ibrahimu akimtazama Isaka machoni, anaona mibaraka ya Mungu, anaona ahadi za Mungu zinatimia. Mwishowe sasa Ibrahimu tumaini likahama kwa Mungu likaja kwa Isaka. Umwambie Ibrahimu kuhusu Isaka. Mguse Isaka, umemgusa Ibrahimu. Umwambie Ibrahimu, sikiliza. Hivi unajua Ibrahimu alivyokuwa analia kwenye mbaraka? Bwana anakuja kumtembelea Ibrahimu, nitakubariki, nitakufanya baba wa mataifa, utakuwa tajiri. Ah, Mungu, utanibarikije na mtoto wa kulizi hayupo? Mtoto kapewa, sasa mtoto ndiyo yote. Unajua hujanielewa, ngoja nikusaidie. Hujawahi kuona mama anaenda kuomba kwa mchungaji, pasta niombee, sina mtoto, naomba uniombee, ninaumwa, ninaomba Mungu anijalie na mimi. Ndipo wachungaji wanapiga magoti, wazee wa kanisa wanaenda kwenye magoti, wanaomba, Baba wa mbinguni, fungua matumbo ya mama huyu. Mama huyu kwa furaha anapakata mtoto na anakuja naye kwenye makambi. Ukimwambia tupige magoti tuombe, anasema nimebeba mtoto. Nimebeba mtoto. Hello? Nimebeba nini? Huyu wakati anasoma anasema, baba naomba kazi, ukinipa kazi nitatoa zaka. Baba anampa kazi. Leo kazi anasema nikienda kwenye makambi nitafukuza kazi. Nitafukuza kazi. Maana kazi imekuwa tumaini lake, sio Mungu aliyempa kazi. Nikiwa mahali fulani, kijana mmoja akaniambia, pastor, niombee nipate kazi. Tukapiga magoti, tukaomba, tukaomba. Wiki moja baadaye akapata kazi kwenye kampuni kubwa. Akaniambia, lakini pastor, hii kazi inatakiwa nifanye na Sabato. Nikamwambia hiyo sio kazi, ni jaribu. Kazi yako haijaja. Ilo jaribu lishinde, kazi itakuja. Hakunielewa. Akaenda akafanya mwezi wa kwanza, mambo ni magumu. Akaja tukaomba. Nikamwambia haukusadiki hata hili. Hiyo sio kazi, hilo ni jaribu. Maana Mungu hajipingi. Hatuwezi kwenda kwenye magoti kumwomba Mungu akupe kazi alafu akupe kazi ambayo inaipinga sabato yake, sio yake. Hilo ni jaribu, unatakiwa ulishinde. Kijana akaenda akaandika barua ya kuacha kazi, na baada ya siku 3 akaitwa kwenda kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kuna vingine ni jaribu. Oh pastor, mimi yani mchumba, sasa wamekuja wengi, huyu sasa naona tu huyu huyu, wewe hata utaila huyo huyo. Tofautisha jaribu na mbaraka, maana Mungu hajipingi. Wengine tumepewa elimu, kazi, familia, zimegeuka kuwa tumaini letu. Toa zaka na sadaka, mwanangu atasomaje? Fanya hivi, nani atasomaje? Nani tumaini lako? Ibrahim sasa anamwangalia Isaka.